Mamia ya wakazi wa eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii, waliandamana dhidi ya mbunge wa Mugirango Kusini Sylvanus Osoro wakimtaka kujisalimisha kwa polisi kufuatia zogo lililozuka eneo la Nyakembene, Mugirango Kusini. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao waliobeba mabango na jeneza.
Ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii. Makabiliano makali baina ya waandamanaji wanaompinga mbunge wa Mugirango Kusini Sylvanus Osoro wakifika hapa wakimtaka kujisalimisha kwa maafisa wa polisi. Wengine wakibeba jeneza kuonyesha ghadhabu yao na hata kuliteketeza. Baadhi nao wakiamua kufunga barabara kuu za Nyamache. Hata hivyo, baadaye kidogo hali ikawa mguu niponye. Vitoa machozi na mawe kutoka kwa waandamanaji yakiteka anga hapa. Tulitaka kujua sababu ya maandamano ya siku ya leo.
Today we had demonstrations and we are continuing to have demonstration today. This is because of the provocation by one leader, Kisii from South Mugirango, Honorable Sylvanus Osoro. Osoro has gone rogue. Osoro is attacking every other leader, every other peaceful person gathering in South Mugirango.
Badala ya askari kutuacha tuandamane kwa amani because we had peaceful demonstrations. Tumetoka Itumbe tukakuja Nyamache, hakuna kitu yote ambayo imefanyika. Tukifika hapa Rionyego, maaskari wamekuja wakaanza kurusha live bullets, vile mnaona hapa marisasi.
Hisia sawia na hizo zikitolewa na mawakili wa gavana wa Kisii Simba Arati kuhusu kisa hicho.
The offense that was committed in South Mugirango on 8th was attempted murder. A number of citizens were hurt. Until now, as we speak, no single person or no single accused person or suspect has been apprehended.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya viongozi wa makanisa sasa wanataka joto la kisiasa kuzimwa kwa njia ya mazungumzo kwa manufaa ya wananchi.
Sema kwamba fahari wawili wakipigana nyasi ndio huumia. Mimi ningependa kupeana wito kama kiongozi wa kanisa kutoka eneo hili kwa wananchi, tusikubali kutumika vibaya, na kwa viongozi wetu, tafadhali, kwa heshima tuna taadhima, tusitumie wananchi wetu vibaya katika kujaribu kuwafikia malengo yetu na makusudi fulani.
Mbunge wa Mugirango Kusini Sylvanus Osoro na kikundi chake pia wakitarajiwa kuwasilisha malalamishi yao Jumanne hii kuhusu mgogoro wa uongozi Kisii. Na huku joto la kisiasa linapozidi kupanda kila kuchao katika kaunti ya Kisii, washikadau mbalimbali pamoja na viongozi wa makanisa sasa wanataka viongozi hao wawili waweze kupatanishwa haraka iwezekanavyo ili kutuliza uhasama wa kisiasa unaozidi kushuhudiwa kote Kisii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Nyamache, kaunti ya